Platform Show. Platform Show.
Okay. Hii ni platform show kama kawaida bana. Mimi ni Mvano kama unavyoona, nimefurahi, na enjoy kama kawaida. Ni kwa sababu tumekuja kwenye ofisi mpya. E bane, mimi ni Mvano kama ilivyo ada. Nyuma ya kamera unaye Juma Cristiano, huyu ni Mrundi mwenye asili ya Portugal.
Yes,
Si, hana undugu na Cristiano Ronaldo bana, usije kanibana. E bana, nina mrembo kwenye upande wangu hapo wa kulia hapa, mrembo huyu hapa. Hivi urembo wako nikikuangalia umesimamia pesa ngapi?
ya baba.
Kuhusu makeup au mengine mengine,
Tuanze kwanza na makeup tu peke yake.
makeup 30,000
Huwa unajipodoa mwenyewe au kuna mtu?
na mtu
Mtu nani huyo anaye?
He, atanipa hela ya promo, kwa nini nimfanyie promo?
Kwa hiyo huwezi
Ila yupo ya.
yupo na saluni hapa hapa.
Yes, anayetaka apendeze kama mimi, akinitafuta nitamuelekeza.
Utamwelekeza. E bane, anafahamika kwa jina la Dodo Najma. Ukimwita Najma sio mbaya, ukimwita Dodo sio mbaya. Hivi kwa nini watu wanakuita Dodo?
Kwani unaona sinaendana na jina langu?
Unaendana nalo.
Kwa sababu niko Dodo.
Aha. E bana, kwa mnafahamu Dodo, nadhani mnajua, mmeshaelewa kila kitu. Ila kama wewe ufahamu, tafuta kitu kinachoitwa embe dodo. Hilo ni tunda, litafute afu kwa nini inaitwa embe dodo. E bane, tuje sasa kwenye upande wa nywele, ni mavazi, kiatu huku chini. Kiatu kuna sehemu niliwahi kukiona dukani. Da.
Wapi?
Hata sijui kama ni hapa, sijui kama ni Dar es Salaam, sijui. Niambie kwanza tuanze nywele. Naona kama ni Bob Marley hivi.
Yes, za gharama hizi.
Ngapi hii hapa?
$200.
$200. Nywele tu hizi hapa. $200.
Yes.
Kweli pesa ya Burundi nyingi hiyo hapo.
Sio hapa, hazikutoka hapa.
Umenunulia wapi?
Nimeagiza Dubai.
Umeagiza Dubai. Okay, tuje sasa kwenye upande wa nguo hii hapa. Du, hatari sana. Nguo ya juu na ya chini hapa. Hii hapa ya chini na hii hapa juu. Ngapi hizi?
Hizi za kawaida.
Ni za kawaida.
Hii $50.
Lakini sio bei. $50,
Hii $100.
$100.
Mfano.
Okay. Tushuke huku chini kwenye upande wa viatu. Hebu nani, inua kwanza kidogo hivi, inua.
Nini nini?
Inua kiatu hivi, inua tuone kidogo. Eh bana, ndugu mtazamaji mtanisaidia asija na najua nyinyi huwa mnakwenda madukani.
Hapana, hicho kiatu jitoi.
Mimi siendagi dukani, utaniangalizia. Akiniambia uongo mnanikomentia kule, mniambia kama ukaongopa.
Yeye wenyewe watangazaji jamani, ndio maana
Niambie hii kiatu wapi na bei yake.
hichi kiatu ni zawadi imetoka Marekani. Hata sijui bei yake.
Zawadi. Haujui.
Nimeagiziwa tu.
Shemeji yetu huyo.
Amna, rafiki yangu tu ameniagizia.
Du. Kweli shemeji Marekani atoe Marekani kula akupe.
Yes, of course. Kwa nini?
Du.
Si ni kawaida?
Hatari sana. Yaani sasa tu nikipiga hesabu za haraka haraka 2000 250 $50 300, hiyo umesema 100 400.
Mia.
Kwa hiyo hapa kwa haraka haraka tumepiga 400 na 30,000 juu ya makeup.
Ndo maana yake.
Hivi nani anawezesha hiyo mchongo mzima?
Mtongo mwenyewe nafanya kazi.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi
Ipi?
na business zangu.
Nitajie mimi na duka town na
No, sikuwa hapa. Nilikuwa nje. Na siku 2-3 tangu nitoke nje.
Una siku mbili toka umeingia hapa.
Yes, kwa hiyo hivi vyote ni gharama, nilikuwa huko nafanya kazi.
Kwa hiyo ndio maana hela hii kule kwenu kule ulipotoka sio kubwa sana. Hapa tunaona kubwa.
Yes, sio kubwa sana, inakuwa ni ya kawaida tu.
Okay. Nchi gani hiyo?
Kuwait.
Ulikuwa Kuwait. Du. Sasa Kuwait kule ulikuwa unafanya issue gani lakini mpaka upate mzigo wote?
Kazi zipo nyingi tu.
Kule kuna kazi nyingi. Kwa hiyo hata mimi nikienda kule fresh.
Ni wewe tu yani.
Do, si unichukue basi.
Inshallah.
Utanichukua. Mara hii ukiondoka unaondoka na mimi.
Una passport?
Passport nayo.
Usijali.
Passport nayo. Yes.
Bana we, swali la kiuzushi. Nasikia amekuwa Dubai.
Ah, Kuwait.
Dubai nilienda.
Anasema Kuwait.
Amekuwa Dubai.
Dubai nilienda.
Na Omani nimeona picha.
Sijawahi kwenda Omani.
Hujawahi kwenda Omani?
Hapana, sijawahi kwenda Omani.
Hujawahi.
Nimeona picha kwenye Facebook yake.
Kuwait, Dubai ushaenda.
Nishaenda.
Lakini kabla ya kuja huko au kutuia hapa Burundi wewe.
Tanzania, Dar es Salaam.
Ndege ilitua Tanzania ndio ukapitia ukaja hapa na basi kama kawaida.
Of course.
Pitia hii ya nani huku Kobero au ulipitia huku Kigoma huku?
Hey jamani. Kobero.
Pitia huko Kobero. Ah, safi sana. Bana, karibu sana.
Asante.
Hivi kwa wale watu ambao wakufahamu, wewe ni msanii au ni mtu wa kawaida?
Ni msanii ambaye nakuja.
Msanii ambao unakuja. Ila uliwahi kufanya Queen video.
Zamani sana kitambo.
Hivi huwezi kufanya?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi tu.
Hauwezi kwa nini?
Siwezi tu kufanya.
Mimi nina msanii ambaye anahitaji Queen video na mimi nimekuona kama wewe unafaa, nataka tuende ukazungumze naye.
Oh my God, hapana, siwezi.
Hauwezi kufanya hicho kitu. Hivi upo single, hivi wewe una mwanaume ambao unatoka naye?
Ngoja nikwambie kitu. Watangazaji wengi mnapenda kuuliza wasanii eti kwamba uko single au uko single. Unajua kwamba mtu ukiongea in public kama uko single, huwezi kupata mtu.
Hauwezi eh?
Sasa utakuwaje single?
Haiwezekani.
Una nuksi vipi?
Du.
Mtu hawezi kuwa single. Kwani usema uko single huwezi kupata mtu. Lakini kama mimi nikisema nina mtu, lazima nitapata watu wengi. Kwa sababu nyinyi wanaume mnapenda sehemu ambapo pamenoga.
Pamenoga.
Yaani sehemu kuko hivi.
Lazima turudi nyumbani kumenoga.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe mtu yupo ila mwenye akitaka namba tunachukua.
Hamna.
Hatuwezi kuchukua namba kweli?
Anipe namba mfano.
Tusichukui. Bana, niambie unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
YouTube channel yangu sijaweka kitu kwa sababu next week ndo nitaachia ngoma yangu mpya kali sana.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Surprise.
Du.
Yeah, so YouTube channel yangu ni Dodo Burundi.
Dodo Burundi.
Yes.
Facebook Dodo Burundi.
Hivyo hivyo. Instagram hivyo hivyo, Twitter hivyo hivyo.
Okay. Bane, kama kawaida bana, wapenzi watazamaji wa Platform Show, anapokuja msanii mpya kuwakilisha Burundi lazima tumsapoti. Umesikia anaitwa ni Dodo Burundi. Hakikisha Facebook, Instagram, Twitter kule unakwenda kufanya mazagazaga yale kusapoti, kwa sababu kuna kitu kipya ambacho anakuja nacho wiki ijayo, japokuwa hajatuambia jina ya wimbo, ila ndio sio mbaya akituambia hata basi hata angalau maneno yanayopatikana kwenye nyimbo, yale maneno mazuri mazuri ambayo uliyaimba.
Hamna bwana, nimelala studio sauti imeenda, siko msawa.
Hakuna hata neno unamwambia mwanaume nakupenda, niko tayari kufa kwa ajili yako kwenye wimbo, haipo hiyo. Haipo.
Vipi, si unasikia sauti yangu imechange, nimekesha yani, nimelala studio nini nini. Ya kwa hiyo watu waona tu mambo mazuri soon. Yes.
Bane, mimi nina mchongo wako sasa hivi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukiwasaidia wasanii wengi sana hapa Burundi, wenye maarufu na ambao sio maarufu, ulikuwa unawasaidia, yaani ulikuwa unasupport. Sasa hivi mchongo wa kusupport wasanii umeishia wapi? Huto support tena kwa sababu sasa hivi unatakiwa wewe uimbe ujisupport mwenyewe au inakuwaje?
Kama nilikuwa na support wasanii ni kwa sababu nilikuwa napenda mziki. Halafu naona sina ule muda wa mimi kufanya kile kitu ambacho mimi nachokipenda.
Okay.
Sasa bora ni support nisikie kama nina raha, nijisikie vizuri. Lakini kwa sasa hivi nimekuja rasmi. Hata ikibidi nikitoka, siwezi kutoka eti nikae sana. Maybe nitakuwa nimeenda kibiashara, kibusiness, afu narudi. Ndio maana nimeamua sasa niingie kwenye game nifanye mwenyewe kazi kwa sababu naweza.
Afu bana, story hizo hizo kwenye kusapoti, kuna wasanii inasemekana kwamba walikuwa na kuzingua. Walikuwa na kuzingua, inasemekana hivyo. Habari tunazo sisi. Kuna miongoni mwa wasanii ambao ulikuwa tuseme labda ulikuwa unatoka nao kimapenzi ukawasaidia, lakini mwisho wa siku wakakuona wewe zoba.
Wewe umeyatoa wapi?
Hizo tunazo.
Wapi umesikia we baba unanitafutia kesi?
Mimi sikutafutii kesi hizo zipo, hizo zipo.
Ana. Si nikwambie mfano. Unajua sasa mimi sitaki kuongelea watu, umeona? Kwa sababu mtu nikimwongelea anasema hey, kwenye comment utaona huyu anakuja hivi, sijui hivi, sijui hivi. Kwa hiyo mimi napenda tu nifanye kazi zangu, umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mimi Dodo nilikuwa nawapandia wao, yaani natafuta kiki, sijui maarufu, sijui nijulikane. Hapana, siwezi. Yeah, nitafanya mwenyewe nikitaka nijulikane, kazi ndio itanisababisha mimi nijulikane. Kama nitaimba vizuri, support nitaipata. Hata nyinyi mtanisupport, si mtaona kazi ni nzuri. Hakuna kazi nzuri ambayo inakosa support.
Ila kwenye ukweli lazima na sisi tumulike ukweli, watu wajue kinachoendelea, unaona? Kwa sababu tunakumbuka kama ni mwaka jana kama sijakosea, uliripuka wewe baada ya kusemekana kwamba kesi kuna mchongo, kuna fedha ambayo ulimpa, afu baadaye sijui ilikuwa kuwaje na mahusiano yenu. Kwanza ilikuwa, tuambie kwanza story jinsi namna ilivyokuwa mpaka pesa ikawa kidogo umetoa, lakini sijui kitu gani kiliendelea pale.
Hey, jamani, sasa mambo yashapita.
Yashapita, watu wanatakiwa wajue.
Sasa hivi karibia miaka miwili imepita. Kwa hiyo niongelee sasa hivi yana faida gani?
Hayana faida, lakini watu wanatakiwa wajue.
Hey, alikuwa rafiki yangu.
Rafiki yako sio mpenzi tena?
Hapana, hajawahi kuwa mpenzi wa Akes Don.
Hajawahi kuwa mpenzi wako.
Hajawahi kuwa mpenzi.
Sasa hela ulichukua tu unampa tu mtu mwenyewe.
Ni kawaida. Kwani mimi siwezi kupa hela wewe?
Hiyo hela hiyo zali mwenyewe naisubiri kwa hamu kubwa, nitaitolea wapi? Mtu kunipa tu hela tu.
Akuoneshe mfano.
Akes alikuwa ni rafiki yangu.
Alikuwa rafiki tu.
Ya, nikajitolea tu kumsaidia na kumsupport.
Ulikuwa umemkopa, ulikuwa umempa?
Yaani kinyume ya kumkopa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa namsaidia. Yaani kadiri ya uwezo wangu, umeona? Na nilikuwa nasaidia tu, unajua binadamu siku hizi, yaani mtu kumshukuru mwenzake inakuwa ni ngumu sana. Yaani mtu unamfanyia kitu afu akumbuki ule wema. Umeona? Kwa hiyo kila mtu akitaka kumfanyia mtu kitu, Mungu tu ndo amlipe. Asisubiri yeye amshukuru. Mimi nimemsaidia, ameenda kushuti ngoma yake na ilihiti sana kipindi hicho.
Wow.
Umeona? Alienda hadi anafika, yani mimi mwenyewe pesa nikaishiwa. Nilikuwa natoka Dubai nasubiri visa kwenda Kuwait. Mimi nikamwambia pesa imeniishia, sasa hivi sina hela. Akanambia Dodo, nakuomba please mtafutie na shida ya pesa ndogo tu ili nikamishe mambo yangu. Nikamuuliza pesa ngapi? Kaambia 150,000 ndo zinakosa tu. Kaambia ni za nini? Oh, sijui niko huku. Walikuwa wameenda kutafuta location huko nje ya mji. Basi nikamwambia kwa sababu mimi sasa sina hela, ni bora nitakuchukulia pesa kwa nani? Kwa dada yangu.
Okay.
Alivyotoka huku alikuja, tulienda naye mpaka kwa dada yangu. Nikaenda nikachukua hiyo 150,000. Hiyo pesa iliniuma sana, lakini ni kawaida, nishaacha. Umeona? Nikachukua 150,000 nikampa kesi. Yaani hizo ziko kinyume ya msaada niliompa mimi.
Okay.
Yaani ni kinywani, siwezi kuviongea vitu nimefanya kwa ile video.
Hauwezi ukaongea.
Siwezi. Ya, hata kwa promo nimsaidie kila kitu.
Ulifanya mpaka challenge.
Kila talent tu. Hey, wewe acha tu babangu. Lakini malipo alienda kwa vyombo vya habari kusema oh, nilikuwa namtaka kimapenzi.
Wewe ndio ulikuwa unamtaka.
Hivi naweza nikamtaka yeye akanikataa. Kwanza kwa lipi nimtaki vipi yani?
Mazito hayo.
Kivipi yani?
Inawezekana labda muonekano.
Umeona? So eti nilikuwa namtaka kimapenzi, nilikuwa nalipa hoteli nala mwenyewe. Mimi tabia yangu napendaga niwe sehemu ambapo hakuna kelele. Sasa mimi ni mtoto wa Uswazi, nyumbani ni Uswahili sana. Kwa hiyo nikitaka nitulie nifanye mambo yangu, naenda nachukua hoteli nalala peke yangu, ni kawaida. Kwani mimi ndo mwanamke peke yangu naweza nikalala? Ni lazima mtu ukienda hotelini ulale na mtu?
Sio lazima, lakini sio kawaida.
Si lazima. Ni kawaida. Ni kawaida mtu kuchukua hoteli mwanamke uko peke yako. Mbona kawaida tu.
Okay.
Yes, lakini yeye ameenda kwenye vyombo vya habari kusema oh, nilikuwa namtaka kimapenzi, ndio maana nilikuwa nampa ili zile support, sijui nimwambia nitamnunulia gari. Oh my God.
Wewe huyo Dodo ananunulia gari.
Nilimwambia eti viwanja vyangu nilimwambia nitamwandika yeye. Nilionaga hizo interview. Yaani hata familia yangu ilipanic.
Kusema mtoto mwanamke anatafuta hela anataka ampe ule kaka.
Umeona? Yeah. Yaani bora angeongeaga vitu vingine lakini hapana kuongea upumba kama ule. Na kama angekataa kama sikumsaidiaga, ni bora angesemaga mimi ni muongo. Lakini kwa nini amekubali hiyo 150,000 na akasema nikija atanipa, lakini siitaki.
Ila akija kukupa utaichukua.
Ile 150,000 nishasema. Kuna hata nyingine interview nishafanya, mwambie 150,000. Kuna dada alifanya show, ilikuwa birthday yake. Anaomba support ya makai ya watoto apeleke Katumba. Yule dada sijui anaitwa nani hivi. Kwa hiyo achukue ile 150,000 anunue full la makai ya watoto. Si angenipa mimi, alafu ampeleke yule dada, asizinipe tena.
Kweli?
Yes.
Hata hiyo mbona kama wema fulani hivi.
Yeah, inatosha tu, sitaki tena. Ishatoka, nishasahau, nishasamee, nimemshukuru kwa vile alivyoongea. Yaani wewe acha tu.
Alafu tukiachana na huyo mwamba, msanii mwingine gani ambao ulikuwa na support?
Ni wengi, siwezi kuwaongelea.
Nani?
Ni wengi tu.
DJ Pro?
Hapana.
DJ Pro hujawahi kumtumia kitu
Mr. Shop.
Champagne?
Hapana.
Nani basi nani?
Wapo. Unajua mimi siwagi na support wale wenye naona washajifikisha sehemu kidogo. Yaani mimi natakaga yule ambaye yuko chini hana ule uwezo wa kufika pale anapotaka, afu ni muunge mkono. Lakini yule ambaye ashakuwa na jina fulani siwezi.
Hauwezi.
Yule anajiweza.
Kwa hiyo tunataja wale wa chini chini wakina nani, Negative, sio mfahamu Negative.
Siwezi kumtaja mtu babangu. Niwe radhi.
Hauwezi kumtaja. Kweli? Watoto kwa nini wao usupport watoto wa kike?
Sasa wako wapi?
Si hawako hapa wanaimba wasanii wa eh?
Kuna mdada niliwahi taka kusupport. Huyo mdada nikamwambia sasa kwa nini umeacha music na unaimba vizuri? Akanambia kilichosababisha naacha music nimekosa support. Kwa nini sasa? Mbona maproducer sometimes wanaita watu wanawapa nyimbo promo nini eh? Ukiwa na pesa kidogo wanakufanyia video. Akanambia dada yangu wewe acha tu. Yaani nikienda kurekodi sina hela, producer anataka nitembee naye.
Du.
Umeona?
Hatari sana.
Nikitaka eti ni shoot sina pesa, wanataka wanitumie. Ndio maana nimeamua kuacha mziki. Unajua kwa hapa nyumbani kwetu mziki kwa wanawake bado mgumu. Kwa sababu mtu unaenda kufanya music hujajipanga. Hauna hela kulipa studio, huna hela kufanya video. Kwa hiyo ndio maana mziki kwa wanawake ni vigumu. Unajua mtu ukisema ukipata hata mtu akusupport, ni lazima aone kwanza kazi zako wewe ulizozifanya. Alafu ndo na yeye awekeze pesa yake pale.
Kabisa.
Hawezi kutoa pesa tu from nowhere bila hajaona umefanya nini. Yeah.
Huyo dada anaitwa nani huyo?
Siwezi kumsema jamani. Wewe mimi sipendi kuongelea mtu.
Ni kama yani ni kitu ambacho mlikuwa mnazungumza, sio kibaya, sio kwa ubaya, au mtaji mtu kwa ubaya.
Siwezi kuongelea mtu jamani. Yaani
Huyo sio vibaya kwa sababu alikuwa ni fulani bana, ni hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi. Hata yeye akisikia ajikosoe kama kuna mahali ambapo amekosea.
no, siwezi kuongelea mtu.
Au utomwongea.
Naongelea mambo yangu hapa basi.
Kweli.
Kwa sababu mimi nahofia, sitaki mtu ambaye ataingiaga yani kwenye vyombo vya habari kusema kwamba mimi nimepandia kwa jina lake.
Oh.
Sipendi.
Kwa
Eti kwa sababu nimemtaja, hata huyo uliomuongelea nilikuwa sitaki hata uletee habari zake hapa.
ila habari watu wanataka kuzijua kwa sababu zilikuwa zilivuma alafu zikakosa wewe au kuzungumza.
Zishapita, zishapita. Sikuzungumza, kwa hiyo sasa hivi nazungumza. Yale aliyoongeaga yote ilikuwa ni uongo, hakuna ukweli. Nilimsaidiaga, nilimsapoti, na kama ana shukurani basi mimi Mungu ndiye atanilipa shukurani.
Okay.
Yes, of course.
Bana, tuzungumze sasa kuhusiana na wewe sasa. Wewe umetema tusizungumze mambo mengine. Wewe upande wako wewe umejipanga vipi sasa kuingia kwenye muziki rasmi?
Nimejipanga tu vizuri, mimi niko sawa kabisa.
Uko vizuri? Upande wa pesa ni management iko wapi?
Kila kitu. Najimanage mwenyewe.
Management mwenyewe haiwezekani kwa sababu vile mitandao ya kijamii lazima iwe na mtu ambaye ana own vitu gani, kukupostia vitu nini.
Ipo. Ya ipo.
Nani anaongoza hiyo?
Siwezi kumsema sahihi.
Jua nini?
Siwezi sasa mimi nimseme hajaniruhusu, ila yupo.
Mimi lazima ni mtu awe anajulikana kwa sababu tumtafuta tupe habari zako.
Yupo, akiniruhusu niseme, nitamsema.
Kama akikataa
Sasa mtu utamsemaje jamani? Hivi mimi nikwambie mfano mimi Dodo sitaki uniseme, utaanzaje?
sasa
Si nitakushtaki?
sasa huyu ni manager gani ambaye hataki ajulikane?
Sasa hivi bado atajulikana, tusubiri kwanza vitu viende hewani, tuachie hiyo kazi mpya, afu mambo yote yatakuwa sawa. Yes.
Umesema next week.
Yes, of course.
Hesabuni tarehe za leo. Unajua Watu wasanii huwa wanatuongopea sana siku hadi leo ni tarehe ngapi jamani? Leo tarehe ngapi? Next week tunahesabia siku 7. Eh bana, kikipindi umekiangalia siku gani? Andika kwenye daftari lako, kisha hesabu siku 7, afu kama hujaona nyimbo, eh bana, tutakufuata tarehe 4.
Leo tarehe 4. Ni tarehe 4 leo.
Sawa sawa. Kwa hiyo tarehe 11 usipotoa nyimbo, mambo yatakuwakia tena.
Cha tuseme inshallah.
Inshallah. Nyimbo itakuwa ni ya mapenzi, nyimbo itakuwa ina aina gani?
Yes.
Mapenzi.
Inawezekana.
Mapenzi.
Inawezekana. Ikawa mapenzi au sio mapenzi.
Au tupe basi ka story kidogo, ilikuwa ni mwanaume aliyenisaliti, baadaye ikawa hivi nini na nini. Sana na wimbo.
Amna.
Haiwezekani. Jua nini tuonyeshe tu kajapo kadogo.
Itakuwa surprise, yani siwezi, itakuwa surprise. Ila tu ipo.
Ipo. Title basi.
Jamani, kaka. Bana, hebu acha.
Msituzidi sana.
Title. Title bana. Tu yani tuonje, yani unajua kumuonja mtu ili apende kitu chako. Lazima apate tu, unamdondosha tu kidogo kaasali kidogo.
Ila lakini unasikia hii sauti yangu. Nimekuambia nimelala wapi?
Naisikia. Nasikia umeniambia umelala studio.
Sasa
Kadogo basi.
Kadogo, yani tupate ka kionjo.
yaani hapa mimi yani jamani naomba mniwie radhi.
Dodo.
Wala jina lako uje kulitaja ama hali ya hewa ni mzuri.
Naomba mseme
Ukinapotaja jina la Dodo mambo yanakuwa ni mazuri sana.
kweli.
Ndio takiwa utupe kidogo. Basi tupe basi, ilikuwaje mpaka ulikuwa kwenye mudi gani mpaka unatunga hiyo nyimbo ambayo hatuijui? Ilikuwa kuwaje? Uliandika wewe au kuna mtu mwingine akakuandikia?
Bwana, acha tusubiri kwanza kazi iongee.
Ziongee.
Yes.
Huyu manager wako nikimuona nitampa nako kwa sababu inaonekana kuingiza vitu vili virus ambayo haiwezekani, sio nzuri hiyo virus.
Yes. Tuache kazi iongee.
Tarehe 11 hiyo.
Mambo tu ni mazuri. Inshallah.
Itakuwa na video?
Maybe.
Maybe. Yani haijakuwa na uhakika.
No, inaweza ikawa wala isiwe, lakini mimi ninavyopenda itakuwa.
Video itakuwepo. Lakini utaanza na audio.
Si yaani mimi ndo nitaongea.
Ataongea yeye. Ije na video au ianze na nini? Yeye ndo ataongea. Au manager wako kweli ana kodi.
Namwamini sana.
Ana kodi nyingi sana.
Afu anaweza.
Anaweza. Kweli. Asio anaweza na vitu vingine sasa tofauti na muziki.
Tatizo hatunyima utamu.
Hapana.
Sio anaweza vingine tofauti na muziki.
Hapana, ni mziki tu.
Ni muziki tu, hakuna behind, hakuna kichochote kile.
Hapana.
Du. Hakuna hata kuvutiana vutiana nini.
Bwana. Hebu acha hizo hapana.
Maana mtu akikuangalia lazima mambo yaharibike, macho ni yani macho, na afu na moyo ukishaona ndio hivyo tena.
Hapana.
Anakusimamia tu. Ni wa kike wa kiume huyo jamaa?
Wa kiume.
Wa kiume. Bana, tuambie kama kuna chochote, tuambie.
Hamna kitu kweli. Kwanza ni mtu ambaye anajiheshimu.
Ameoa lakini.
Yuko sawa, ya ameoa.
Ameoa.
Yes, ana mke.
Ya afadhali. Wewe ameoa huyo unaona atatuachia nayo. Ya, sasa baada ya wimbo ambao utakuja kuachia, kuna project nyingine ambazo umeziandaa?
Kazi ziko nyingi sana, zitafuata baadaye. Yes.
Za muziki au zingine zingine za kawaida za biashara za hapa na pale?
No, za mziki kwanza.
Muziki kwanza. Kwa hiyo huwezi kufanya biashara.
Biashara itakuja. Hata hivyo si nafanya.
Unafanya biashara. Mbona mimi sina kazi au hujanipa kazi?
Yeah. Nafanya tu.
Ni ajiri.
Inshallah.
Sawa sawa. Ukiachana na muziki, biashara zako hautaki kutuambia unafanya biashara gani? Hivi ni vitu gani vingine ambavyo unavitamani kuvifanya lakini bado haujafanikiwa?
Si kwamba sijafanikiwa, ni muda.
Muda.
Muda nauza nguo
Mungu na mavazi haya kiume.
ya kike. No.
Mimi nitakuja huko. Maana huko naweza nikapata hata promotion.
Ya kike, mavazi ya kike.
Au umesema ya kike kwa sababu nisije.
Hapana, unaweza ukaja ukamchukulia hata girlfriend wako.
Wewe maisha magumu haya. Kila mtu anajinunulia.
Kivipi? Kivipi?
Na tunampa
Bana mimi nitakuja.
Hamna, kwani mimi naagiza bure?
tunapatia sabuni mfano.
Karibu.
Sasa uko wapi kwanza, maeneo gani?
Mimi nafikia Charama. Yes.
Charama hapa, Charama hapa karibu.
Karibu tu.
Hapa sehemu mtu atakienda na mguu anafika.
Anafika kabisa yani.
Du.
Charama ya ngapi?
Hata sijui ni ngapi. It's long time siku.
Naam ndugu watazamaji, mambo ni mazito sana na ni magumu kidogo.
Kama unavyomuona Dodo ni mtu ambaye ametoka Warabuni huko. Eh bana, afu wewe ulikuwaga nilikuwaga nakuona kwenye video fulani hivi vya wasanii, nyimbo za challenge sana nini. Hivi ulikuwaga unavifanya, walikuwa wanakutumia au ulikuwa unafanya mwenyewe unapofanya hivi video?
No, alikuwa ananitumia audio yake. Afu ananiomba nimfanyie challenge.
Okay.
Nafanya tu ile kusapotiana.
Hivyo wasanii maarufu ambao wanakutumia hizo nani nyimbo zao afu wafanyeni na kila nani?
Wapo. Jamaa, unajua mimi sipendagi kutajataja majina ya wasanii.
Mtaji.
Kama nilivyokuambia awali. Sitaki kesho waje kusema eti nimepandia kwao sijui nini, nimekuja kwa kiki mbwembwe, sipendi.
Hautaki kesi.
Alafu mimi naogopa matusi ya kwenye ma comment.
BMA Award ni kuona ulimchagua mtu kupitia nani kwa au video bila kama sijakosea. Maana walianza kwanza, mara ya kwanza walitoa orodha ya kuchagua wasanii, baadaye wakasema bana, inatakiwa watu wa vote kupitia video. Nilikuona kuna msanii ambao ulimvote. Nilikuona.
Ye, wapo.
Tuambie. Kwa hiyo ndio msanii ambao unaipenda ule.
Msanii gani? Wote nawapenda tu, wanafanya vizuri tu wote mimi na
Au mkumbuki? Lakini ulivoti.
sina support.
Ndio unapenda?
Ni ile kusupport muziki wa nyumbani.
Mbona ukuvoti wale wengine ambao walikuwa nao kwenye category moja?
Hey, jamani. Du.
Hivi unamjua DJ Pro?
Hapana.
Au mjui? Au mjui kivipi?
Simjui sana.
Ulivoti, nilikuona ulimvoti yeye.
Ah, nakumbuka. Yaani kipindi hicho nilitumiwa ile nyimbo na rafiki yangu.
Rafiki yako nani huyo?
Yupo.
Nani sasa rafiki yako?
Anaitwa Zawadi.
Zawadi.
Yuko Arabuni. Ndio amenitumia akanambia, Dodo please, naomba challenge yako. Nikamuuliza huyu ni nani, ndo akaniambia oh, sijui msanii wa nyumbani.
Anaitwa nani? Anaitwa DJ Pro. Anaitwa nani?
Yes, DJ Pro. Kama anavyopenda na mimi kusupport muziki wa hapa home, nikafanya tena kwa mapenzi tu.
Kwa mapenzi tu.
Yes.
Lakini ulikuwa unamjua kabla ya hapo.
Hapana.
Ulikuwa unamjua DJ Pro. Baada ya hapo mkaanza kuwa na wasiliano na DJ Pro.
Na nani? Hey, jamani, hata kwenye simu yake sina hata namba yake.
Hauna namba yake DJ Pro? Pro niga hauna namba yake.
Sijawahi hata kumuona live.
Kwa nini? Haujawahi kumuona kivipi kwanza? Mtu ambaye unamsupport utashindwa kumuona aje?
Sijawahi kumuona live.
Ila sasa hivi unatamani kumuona.
Yes. Nimuone tu sasa, nilimsupport tena kiroho safi tu.
Mimi nataka nikukutanishe naye sasa.
Haya, itakuwa vizuri.
Uko tayari siku gani?
Siku yoyote tu mtapenda.
Ule DJ Pro amesemaga kama jamaa yeye kuonekana ni pesa. Sijui utatoa pesa.
Mimi nitajitahidi kwa kadri niwezavyo nimtafute DJ Pro mwenyewe afu nimuunganishe naye amuone mtu ambaye aliyemsupport, aliyemchagua BMA Award.
Kwa sababu DJ Pro kuonekana ni kazi.
Nitajitahidi.
Haya bwana.
Nitajitahidi. Bana, nataka sasa utuambie bana, baada ya wewe umepangilia kuachia nyimbo yako, waambie mashabiki ni namna gani utakavyowafanyia, kwa sababu nyimbo tujaisikia, lakini toa ahadi zako sasa. Washawishi mashabiki ili waweze wapende hicho ambacho utakwenda kukiachia hiyo siku ambayo haijulikani. Next week ndio hivyo mnasemaga, lakini itakuwa next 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 next.
Hapana, niko serious, nimekuja na kazi mpya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Kwa serious.
Ya, na ni vizuri mtu kufanya kitu ambacho unapenda, unajisikia kwenye nafsi yako. Kitu kimoja tu, naomba tu support kwa watu, mashabiki, naomba support kwa nyinyi watangazaji, watu wa vyombo vya habari, naomba support kwa sababu wanawake hapa nyumbani tuna, yani wanawake ambao tunafanya music kwa nyumbani, tunapitia challenge nyingi sana.
Support.
Kwa hiyo bila support tunapenda kufeli sana.
Mnafeliwa.
Yes.
Lakini mara nyingi sana nasikia mnajifelisha wenyewe.
Hamna.
Nyinyi wote mnakuwaga rahisi.
Kivipi?
Yaani unapokwenda kufanya kutafuta support kwa mtu yoyote yule anachokiomba unatakiwa umfanyie, mnakuwaga ti rahisi.
Sasa jamani, kama yani unaona kama nilivyokuambia mwanzo, kama una pesa ya kwenda kulipa, amekwambia eti anataka mfanye mambo mengine. Kuna baadhi, I don't know, utarahisisha juu, yani uridhishe tu nafsi yako.
Mambo yapite. Kwa hiyo mnaamua kufanya hivyo. Ndio maana mshapa.
Wanani sasa?
Si ndio hivyo nyinyi wasanii wa kike?
Tunapitia tu changamoto nyingi. Yeah.
Hata kwenye upande wa promotion yetu na tunasikia ni hivyo hivyo tena. Mnakwenda hivyo.
Sijui kwa sababu mimi sijaingia rasmi, sijaanza.
Hivi nani kwenye management yako nani bosi?
Siniki.
Management yako haina bosi.
No comment.
Management tunafahamu kwamba zina mabosi wake, kiongozi mkuu.
Yupo, lakini mimi hilo swala sitaki kuliongea sasa hivi.
Tunataka nijue kama ni wewe ndio bosi au yeye huyo manager ndio bosi.
Yupo. Inaweza kuwa ni mimi au ikawa ni yeye.
Tunataka tujue.
Inaweza kuwa ni mimi au ni yeye.
Wewe ndio basi bosi, tuseme basi.
Basi kama umeichukulia hivyo sawa.
Au jamaa ndio bosi.
Poa tu.
Ana hela nyingi.
Sana.
Aye, yupo tayari kukutoa kweli, akutoe kabisa, msanii ujulikane, siwe mambo mengine hayo, eh?
Nitatoka kwa sababu najiamini, najikubali kwa kazi ambayo nitaenda kuifanya.
Platform Show. Platform Show.